Bwana apewe sifa. Haleluya. Maombi haya ya siku 120 ni muhimu sana kwa mtu na atatengeneza maisha ya mtu. Kuna jambo Mungu amesema na mimi, na hili lipo kwa mtu, maanake usipopambana ili jambo litakutokea, lakini unatakiwa upambane. Bwana apewe sifa sana. Unatakiwa ufanyaje? Upambane. Upambane. Bwana apewe sifa sana. Iko hivi, naona roho ya mtu kutoka kwake, yaani kusema huyu mwanaume basi mimi naondoka, haijalishi nimefanya nini naye, ila mimi naondoka, naondoka, haijalishi nimejenga naye, haijalishi nina mtoto naye, lakini mimi naondoka. Hii roho imekuwa inakusumbua na inachukua nafasi kwenye maisha yako mara kwa mara. Yanapotokea matukio ama kukosana, unakuta hii roho inakusukuma ufanye hivyo. Bwana apewe sifa sana. Na wewe upo mahali hapa, pita tu kwenye madhabahu hii, tuambie roho hiyo haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Uendelee kwenye maisha yako, uendelee. Panda huku mbele, sogea huku mbele. Kuna mambo usiyapuuzie. Unaposikia Mungu anazungumza jambo, wengine wanaona aibu, lakini Mungu kaliachia kwenye madhabahu, kaliachia. Sogea mbele. Mungu anakuwa ameliachia kwa sababu. Mungu anakuwa ameliachia kwa sababu. Mungu ameliachia kwa sababu. Funika macho yako. Naomba mtu aje huku nyuma yake. Simama tu nyuma yake, pembeni. Baba, naisemesha anga la kivukoni. Nasemesha ardhi ya kivukoni iliyotamkiwa mama huyu, tuone atafika wapi. Hataweza kuendelea, hatokaa kwenye mji wake. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho za asili, hizo roho za asili, hizo roho za asili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, natamka na ziharibu roho za asili walizotamka, napiga madhabahu zao, na haribu sadaka zao kwa jina la Yesu Kristo, na haribu kwa jina la Yesu Kristo.